Mabwana, awali ya yote kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha leo kukutana hapa kwa ajili ya kuzungumza swala letu linalohusu mgogoro wa uongozi wa msikiti wa Manyema. Tumekutana hapa kwa ajili ya kulifikisha jambo letu hili la mgogoro wa msikiti wa Manyema kwa kuwa limekuwa lina muda mrefu, unaona. Kwa hivyo tumeona na halifiki mwisho, kwa hiyo tumeona tulizungumze kwenye vyombo vya habari na iweze kufika mbali ili huu mgogoro wetu uweze kufika mwisho. Kwa hiyo makusudio makubwa ya mazungumzo yetu ni kuzungumzia swala la mgogoro wa msikiti wa Manyema ambalo limeambukiza kupotea kwa mali za msikiti, kuuzwa kwa majengo ya msikiti, upotevu wa shilingi bilioni 2 mali ya msikiti wa Manyema, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba bado tuna wasiwasi kwamba kwa sababu haujafika mwisho na tunahisi kwamba huenda kimya hiki vitu vingine vinaenda kupotea. Kwa hiyo hasa tulikuwa tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumza hili ili liweze kufika kwa wahusika mbalimbali waweze kulifanyia kazi liende lifike mwisho. Kwa hiyo huo ndio utangulizi wa ambao nafikiri naomba muzingatie. Naam, mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Maulid Ismail Rajabu. Maulid Ismail Rajabu, na nafasi yangu hapa leo mimi ni mwanachama wa taasisi ya The Registered Trustees of Manyema Mosque. Nafasi yangu kwa sasa ni msemaji wa wanachama wa msikiti wa Manyema. Ni msemaji wa muda, na baadaye wanachama watakapokuwa wamekabidhiwa msikiti wao basi wanaweza wakatafuta msemaji mwingine, lakini kwa sasa mimi ni msemaji. Na pembeni yangu hapa yuko Bwana Amana Jafari Kasanda, yeye ni katibu wangu katika jukumu hili la kuwa msemaji. Yeye ni katibu wangu, anaitwa Bwana Amana Jafari, lakini pia yeye ni mwanachama wa msikiti wa Manyema. Na kushoto kwangu hapa yuko Bwana Adam Pinde, naye pia ni mzee katika wazee wa msikiti, lakini pia ni mwanachama wa taasisi yetu ya The Registered Trustees of Manyema Mosque. Na wengine hapo waliofuatia, pengine ningesema tu wote hapa ni takriban wote hapa ni wanachama, na kuna baadhi wapo hapa tumewaalika kama Waislamu wenzetu, ila kuna ambao ni tumewaalika waje tushirikiane nao pamoja hapa katika jambo letu hili, maana huu ni msikiti, ni jambo la heri. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza wakawepo hapa, si wanachama, lakini wakaruhusiwa kuwepo hapa. Kwa hivyo nafikiri tumefahamiana kuhusu hilo. Tuende kwenye jambo ambalo limetukutanisha hapa leo. Jambo ambalo limetukutanisha hapa ni kuhusiana na mgogoro wa uongozi wa msikiti wa Manyema, ambao mgogoro huu leo sasa una mwaka wa 3 toka umeanza, na ulikuwa unahusu tofauti za pande mbili pale msikitini. Upande mmoja uliuona upande mwingine umeshakaa muda mrefu na hauitishi uchaguzi, na ukaona kwamba sasa mithali hawa waitishi uchaguzi, ngoja tu waondoe. Kwa hivyo upande huo ukafanya utaratibu ambao kiukweli haukufuata katiba, wakajikusanya wakafanya mabadiliko ya kuondoa wenzi wao bila kufuata utaratibu. Maana utaratibu wa katiba unasema ili apatikane viongozi wadhamini ni lazima waitwe wanachama kwenye mkutano mkuu au mkutano mkuu au mkutano maalum au mkutano, ile mikutano ambayo ipo kwenye kalenda. Hawakufanya hivyo, waliwaondoa wenzi wao na kujipachika wao. Kufanya hivyo ikawa wao wameshakaa pale na wale wakazidiwa nguvu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa chanzo cha mgogoro pale msikiti wa Manyema. Haya, baada ya kutokea hilo, kilichofuatia ilikuwa sasa ni wanaita Waswahili kukurukakara za kuondoana. Sasa jambo hilo lilipelekwa kwenye wasuluhishi. Upande mmoja ambao uliondolewa ulikwenda kupeleka jambo hili Rita. Rita kwa mujibu wa sheria ni kwamba wao ndio wasimamizi wa dhamana na kutoa udhamini, na kwa kuwa walioondolewa pale msikitini walikuwa ni wadhamini ambao ndio wanasimamia mali za msikiti, kwa hivyo mgogoro ule kwa ujumla ni kwamba tuliupeleka Rita. Nikisema tuliupeleka Rita, maana na mimi ni mwanachama na nilishiriki kukaa upande unaolalamika kwenda kupeleka huu mgogoro pale Rita ili tuweze kusuluhishwa. Kwa hivyo malalamiko yalipelekwa Rita, na malalamiko yaliyopelekwa pale yalikuwa ni malalamiko mawili. La kwanza ilikuwa ni kwamba umeingia uongozi bila kufuata utaratibu na ukauondoa uongozi mwingine, na malalamiko ya pili yalikuwa ni kuhusu wale walioingia kwenye uongozi wameanza kuuza majengo au na kufanya ubadhirifu wa mali za msikiti. Hayo ndio malalamiko mawili yaliyopelekwa Rita. Haikuchukua muda, kabidhi wa c mkuu akapokea hayo malalamiko na akaita pande zote mbili ili kuweza kusuluhisha huo mzozo wa hizo pande mbili. Katika suluhu yake akasema kwamba okay, amewasikia na uamuzi ulikuwa ni kama ifuatavyo. Akasema kwamba nyinyi mlioondolewa hampo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mmekaa karibu miaka 10 na ngapi, 18 sijui, hamkuitisha wanachama, hamkuitisha uongozi. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria nyinyi sasa mmekuwa hammo, na nyinyi mlioingia mmeingia kinyume na utaratibu. Kwa hiyo kabidhi wa C akasema ninavunja hizo nyongozi zote. Kwa hiyo pande zote mbili zikaondolewa na waliafiki maamuzi ya kabidhi wa C. Kutoka hapo sasa kabidhi wa C akaendelea kusema kwamba mithali ameshaondoa pale ule msikiti, sasa anauchukua yeye, unakuwa chini yake, lakini kwa utaratibu ufuatao. Ataunda kamati ya uchunguzi kuangalia malalamiko ya uuzwaji wa majengo ya msikiti, na la pili ataunda kamati, maana ilionekana katiba ya msikiti wa Manyema ina mapungufu, ataunda kamati ya marekebisho ya katiba, na baada ya hapo ata marekebisho ya katiba na uchaguzi, na baada ya hapo atakabidhi sasa wataitwa wanachama na katiba ipitie, waiangalie, hivyo amalize huo mgogoro wa msikiti wa Manyema. Kumbe bwana, yote hayo yanaendelea nyuma ya pazia. Jamani, kuna kitu kingine kabisa kinaendelea ambacho mimi nasema tunaita double standard. Yaani wakati suluhu ya ule mgogoro wa Manyema unasuluhishwa na kabidhi wa C, nyuma ya pazia kabidhi wa C anatoa mkeka wa wadhamini, anatoa wadhamini kuwakabidhi wale walalamikiwa. Naomba nilifafanue kidogo. Naposema mkeka wa wadhamini na maana gani? Ni kwamba hizi taasisi zetu kama nilivyosema awali kwenye utangulizi, mali na vitu vyote vya taasisi huwa vinakwenda kusajiliwa Rita, na wanaopewa usimamizi wanaitwa wadhamini, na wale wadhamini huwa wanatokana na mkutano mkuu Kwa katiba ya msikiti wa Manyema ni mkutano mkuu utaitwa wa maalum katika mikutano mikuu inayofahamika, au ni maalum au wa kawaida au mkutano mahususi. Kwa hivyo wanachama watachagua pale wadhamini wao kwa ajili ya kusimamia mali za msikiti, lakini akidi pia inatakiwa itimie, kwa maana kwamba wanachama wawe na idadi iliyokubalika kikatiba, lakini vile vile pawepo na wawakilishi kutoka Rita, wawepo na wawakilishi kutoka BAKWATA. So wanaochaguliwa hapo ndio wanakuwa wanajulikana kwamba hawa ni wadhamini. Sasa nyuma ya pazia, wakati mgogoro unaendelea kusuluhishwa, kabidhi wa c mkuu anasajili wanachama wadhamini bila uwepo wa hizi parties hizi hawa ndio wataja. Yani mkutano mkuu wanachama hawajui, hakuna watu wa Rita walioletwa hapo, hakuna BAKWATA iliyoalikwa hapo. Katibu nani, kabidhi wa c mkuu anatoa udhamini. Kitendo hicho tulikijua baada ya usuluhishi, kwamba huku tunasuluhishwa, na baada ya ule usuluhishi tulikaa kama miezi mitatu hivi hatujui kinachoendelea. Lakini sio tu walitoa ule udhamini, lakini vile vile waliandaa wanachama wapya kwa ajili ya kusupport, kwa sababu pale wanachama wa msikiti wa Manyema kwa mujibu ni kwamba wamesajiliwa pale pale Rita, kopi iko Rita na kopi iko kwa wanachama wenyewe. Kwa hiyo wanachama wanajulikana. Sasa kitendo cha Rita kushirikiana na wale ambao wakati tunaendelea na usuluhishi kama nilivyowaambieni, Rita anatoa wadhamini wengine, jambo ambalo lilileta shida sana. Sisi kama upande mmoja ambao ulipeleka huu mzozo pale, tulivyobaini hili jambo kwamba Rita kaongeza wanachama wengine nyuma ya pazia, Rita katoa wadhamini nyuma ya pazia, tukataka kufahamu hekima yake nini wao kufanya hivi vitu kwa siri. Tukafatilia, tukabaini pia sio hilo. Kumbe bwana wale baada ya kufanya hicho kitendo walikuwa na nia ya kuandaa taasisi nyingine ambayo tunasema inaitwa Manyema Twariqa Kadiria. Taasisi nyingine iliandaliwa ili kuja kuchukua ule msikiti. Kwa hiyo kuna kama unasema mapinduzi ya taasisi moja kuipindua taasisi nyingine, lakini waliofanya mapinduzi hayo walikuwa wanajiaffiliate, wanajiambatanisha na taasisi ya Rita. Kwa hiyo wakapeleka wadhamini, wakapewa ile udhamini, wakatoka hapo wakaenda BAKWATA, kwa sababu BAKWATA na yenyewe yani huu mkeka wa wadhamini kwa sababu umetolewa na Rita, na Rita ni chombo cha serikali, kila unapokwenda unakubalika kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ndio wanasema kwamba ni barua ya udhamini. Ninayo hapa barua ambayo inaonyesha jinsi ambavyo waliteuliwa kinyemela wadhamini wakati mgogoro unaendelea. Kwa hivyo walipotoka na ule udhamini pale, walifanya mambo ya hatari. Nikiyasema hapa jamani, nitasema tu wala haina neno. Kitu cha kwanza walikwenda nayo BAKWATA. BAKWATA wakaona hawa wameruhusiwa, kwa sababu utaratibu wa kusajili taasisi za kijamii lazima upite BAKWATA, pia uende kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo BAKWATA walipopeleka ile taasisi ambayo imeingizwa kinyemela, wakaipokea kwa sababu wakaona hii imetoka Rita, ule udhamini wao. Wakatoka nao pale wakaenda kwa mkuu wa wilaya, kwenda kwa mkuu wa wilaya wakaona okay, procedures zinaendelea. Wakatoka kwa mkuu wa wilaya wakaenda mpaka Dodoma kwa msajili wa taasisi za kijamii, wakafika hapo na wakawasilisha hizo document wakitaka wasajili taasisi nyingine iitwayo Manyema Twariqa Kadiria ili iye ndio iuchukue ule msikiti pamoja na mali viendane pamoja. Yote hayo, hofu yetu ni kwamba walikuwa wanapata support kubwa kutoka Rita. Kwa hivyo walifanya hivyo. Lakini pia labda nieleze madhara yaliyotokana na hii barua. Tutarudi huku kwenye udhamini, huku kwenye usuluhishi. Barua hiyo ndiyo iliyotumika kuendelea kuuza Majengo na mali za msikiti wa Manyema. Nyumba ya kwanza iliyouzwa kwa kutumia udhamini huo ni nyumba iliyokuwa mtaa wa Swahili Kariakoo. Kwenye nyumba hiyo, kwenye jengo lile kumeuzwa apartment mbili pamoja na store na duka.
Wakati nyinyi mmeshapeleka nani
Malalamiko pale, tumeshapeleka malalamiko ya kusema kwamba kuna moja mbili tatu, na kabidhi wasi anatusuluhisha, huku hayo nyuma ya pazia yanajiri, sisi hatujui. Kwa hiyo zikaondoka nyumba mbili na apartment mbili pamoja na store pamoja na duka. Hiyo ilikuwa ni mtaa wa Swahili. Ukija mtaa wa Livingstone na Mchikichi, kuna jengo letu pale na kama ghorofa 5. Pale pameuzwa maduka 4 pamoja na apartment moja. Kwa hiyo ukichukua zile apartment mbili, store na duka, ukachukua na hizi maduka 4 na floor moja, maana yake zimeuzwa kama ni nyumba 3 pamoja na maduka 5 na store. Lakini kama haitoshi, barua hiyo hiyo ilitumika kwa sababu ile barua ni kama leseni ya mdhamini. Moja ya kazi ya mdhamini ni kusimamia mali, kushtakiwa na kushtaki. Kwa hiyo mdhamini kwa mujibu alikuwa anapofanya hayo mambo kwa wanunuzi ambao hawajui kwamba nyumba za msikiti, nyumba za kanisa, sorry, nyumba za msikiti, nyumba za wakfu huwa haziuzwi. Umeshaelewa? Hawajui watu, baadhi ya watu hawajui. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wananunua bila kuwa kuchukua hizo tahadhari. Aliyeuziwa ninayo hapa mtu mmoja hapa anaitwa somebody, au huyu anaitwa Alois Sebastian Mushi. Huyu aliuziwa nyumba iliyokuwa mtaa wa Pemba, block namba 29F, mtaa wa Pemba, Kariakoo. Hii nyumba iliuzwa shilingi milioni 450. Na hizi hapa ni barua za mauziano mbalimbali, kwa sababu hii pesa ilipokuwa ikitolewa haikutolewa milioni 450 kwa pamoja. Kwa hiyo utaona hapa tuna maandiko. Huyu hapa ni Alois aliyenunua nyumba, na nyumba iliyonunua ndio hii hapa, iko mtaa wa Pemba, block 29, block F number 29, plot number 29, block F, mtaa wa Pemba. Na aliyeshiriki kwenye hilo zoezi la manunuzi hapa anatajwa kwamba ni Hassan Yahya Hussein, katibu bodi ya wadhamini. Kwa nini anasema katibu bodi ya wadhamini? Ndio hiyo huo udhamini uliotoka Kinyemela, alikuwa anatumia dokumenti hii kufanya hizi biashara. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya tunazo dokumenti nyingi tu zinazoonyesha kwamba na kuna nyumba zingine ziliendelea kuuzwa. Vile vile benki, hiyo dokumenti ambayo Rita walitoa Kinyemela imekwenda ikafanya kazi ya kuhalalisha mambo yanayoendelea pale benki. Kwa hivyo unaweza ukaona double standard, undumi la kuwili uliofanywa na Rita wakati usuluhishi unaendelea, nyuma ya pazia yanajiri mambo yote haya, na ni chombo ambacho kipo kwa ajili ya kutekeleza majukumu. Naomba nikukumbushe kidogo jamani. Naomba niwakumbushe kidogo, wakati mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anamteua kabidhi wa C mkuu Frank Kinyusi Frank, alimwambia, nashindwa kunukuu kwa sababu siyakumbuka ile maneno yote, lakini hii sauti ilisikika. Alimwambia, nimekuteua wewe uende Rita pale, nikijua kabisa kwamba pale Rita kuna shida, nimekuteua wewe uende ukamaliza zile shida. Hili ni neno ambalo mama alimwambia wakati anamteua Frank Kinyusi Frank kuwa kabidhi wa C mkuu. Kwa hiyo na mimi namkumbusha kwamba kama atanisikia ayakumbuke haya maneno kwamba amepewa wajibu wa kusimamia kile chombo. Ina maana kwamba palikuwa na shida pale, ndio maana mama akamwambia yale maneno, na amewekwa tena pale.
anatakiwa ayazingatie yale maneno aliyoambiwa na mama. Kwanza aangalie pale kuna nini, alafu ndo aongoze hicho chombo. Hiyo ilikuwa ni sehemu moja ya mambo ambayo nilitaka niyazungumze nyuma ya pazia wakati naendelea na swala la mzozo. Tukakubaliana kwenye mgogoro wetu na Kabidhi Wasii kwamba anaunda sasa kamati baada ya malalamiko yale kwamba kuna watu wameingia visivyo halali na kuna majengo ya msikiti yameuzwa. Akatoa mwongozo ufuatao, naomba nizingatie. Akasema hivi kwamba ninaunda kamati hizi mbili. Kamati ya kwanza ita sort out au itasimamia marekebisho ya katiba, na kamati ya pili itachunguza uuzwaji wa majengo ya msikiti. Kamati ambayo ilichaguliwa zote zilipewa muda, ikapewa miezi 3, na ushahidi hapa wa barua ambazo kamati imepewa kwamba wamepewa miezi 3. Hii barua hii unaona imetolewa na Kabidhi Wasii kuipa kamati aliyoiteua yeye baada ya kuvunja uongozi isimamie marekebisho ya katiba, na ilikuwa ina wajumbe watano. Mmojawapo katika wajumbe watano namuona hapa anaitwa Idi Abdalla Yusuf. Na hii kamati ilipewa majukumu mawili. Mosi ni jukumu la kufanya marekebisho ya katiba, na la pili, atakapomaliza marekebisho ya katiba watasimamia uchaguzi. Hili ndio jukumu ambalo walipewa kamati. Kwa hiyo Kabidhi Wasii akatuhakikishia kwamba ameshamaliza mgogoro, kamati imeteuliwa na kamati kwa kweli zilifanya kazi. Kwa tunaziona kwenye ile miezi 3 ya mwanzo. Na kamati ya pili ya ubadhirifu haikuchukua mjumbe yoyote kutoka kwa watu wa kawaida. Si tulioitwa kuhojiwa tuliwaona walikuwa ni watu wa usalama, usalama wa taifa, kulikuwa kuna watu wa kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, kulikuwa kuna watu wa waziri mkuu, kulikuwa kuna watu wa Rita yenyewe, kulikuwa kuna kundi kubwa, yani ukiingia pale unahisi uko kwenye nchi. Kwa hiyo wanatuhoji kuhusiana na masuala haya ya uuzwaji wa majengo ya msikiti. Kwa hiyo kamati ilifanya kazi yake, na wakati huo kamati ya nani inaendelea. Lakini nazungumzia visa ambavyo vimeendelea. Wakati tunasubiri kuitwa kwenye sherehe za uanzishwaji wa hii kamati, kumbe bwana, hii kamati ilishachaguliwa, imechaguliwa kinyemela, na walio wajumbe ambao walikuwepo kwenye hiyo kamati, miongoni mwao walikuwa ni wajumbe kutoka kwa wale walalamikiwa. Kuna mtu mmoja anaitwa Asmani Kundia, naona, na tukagundua kwamba hata kamati yenyewe imewekwa pale kimtego mtego. Na siku hiyo kamati inateuliwa, kulikuwa na ulinzi mkali msikitini, hatukuruhusiwa walalamikaji hata mmoja kupenya, kwa sababu kulikuwa kuna na mabaunsa wako pale, subutu usogee, mtu kavimba namna hii. Kwa hiyo tulishindwa kusogea pale. Kamati hiyo iliteuliwa kinyemela. Mmoja katika malalamiko yetu ni hana Kabidhi Wasii, tulimwambia, anashuhudia kama atanisikia, tulimwambia kwamba kamati yako uliteua kinyemela, kwa hiyo kuna mwanandani hapa, kwa nini kamati iteuliwe kinyemela? Akasema ni kweli niliteua hiyo kamati. Akamgeukia mkurugenzi pale, kwa sababu Kabidhi Wasii alikuwa na waandamizi wake, akamkurugia mkurugenzi Bwana Frank, alikuwa anaitwa Herman, mkurugenzi, akamgeukia kumwangalia, nyinyi vipi hii kamati, mbona kuna hivi? Kwa hiyo alionyesha pale kwamba kwa kweli hayo, na akasema kwamba kwa kweli naomba nikiri kwamba kulikuwa kuna hayo mapungufu, hiyo kamati iliundwa, naona kwa hiyo malalamiko yenu yanaonekana yana mashiko. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hata kamati ilipowekwa pale ilikuwa imewekwa pale kinyemela. Sasa kwenye tukawa tunasubiri sawa, ifanye kazi yake na hii ifanye kazi yake. Wakati tunasubiri kamati hiyo ifanye kazi yake, unaandaliwa uchaguzi kinyemela. Unaona? Uchaguzi gani? Wa ile Manyema Tarika Kadiria. Tuliposikia hizo taarifa, Tukajiuliza maswali, kamati iko pale, mambo yanaendelea, huu uchaguzi unatoka wapi? Sasa uchaguzi tumeusikia kwa sababu zile taarifa za kuita wanachama kwa ajili ya uchaguzi tunazipata. Tulivyofuatilia hivyo tukagundua ni kweli, tukamwandikia barua kabidhi wa c mkuu juu ya hilo. Kabidhi wa c mkuu akamwandikia msajili wa taasisi za kijamii kumuuliza kwamba bwana, hebu tuambie, tupe status, ni kweli kuna taasisi inaitwa Manyema Tarika Kadiria? Akamwambia ndio, ipo, imeletwa hapa, tunaisajili kwa ajili ya ku take off kwa ajili ya msikiti wa Manyema. Kwa hiyo mabwana wawili wale wakawa kama vile wanarushiana kutaka kufahamiana imekuwaje. Kwa hiyo msajili wa taasisi za kijamii ambayo yuko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani akamwambia hapa imeletwa maombi ya usajili wa Manyema Tarika Kadiria, na wakaja watu hapa, mtu mmoja anaitwa Maulid Ismail Rajabu na Amana Jafari Kasanda, walikuja hapa kuweka pingamizi kwamba hii taasisi kwa mujibu haiko imeleta dokumenti ambatanishi, dokumenti feki, tunaomba mheshimiwa msajili ulichunguze hili. Tulikwenda sisi, mimi na bwana Amana, tukamuona, tukaongea naye, tukamlalamikia. Kwa hiyo anampa taarifa mwenzie kwamba walikuja hapo wameweka pingamizi na walipokuja hawa tumeziwia hii taasisi kufanyika. Sasa kabidhi wa c mkuu akaniita mimi personally nende ofisini kwake. Akanambia, bwana wewe umeandika barua hapa ya kupinga uchaguzi unaoendelea, mbona hukuja kuniambia mimi? Nikamwambia hapana, ndio maana nimekuletea barua hiyo, siwezi kuongea na wewe kwa simu, naendelea. Akasema sasa sikiliza, nikupe taarifa. Nimeulizia status nimeulizia taarifa hii Manyema Tarika Kadiria, msajili kanipa taarifa ifuatayo. Ananisomea ile barua ambayo imetoka kwa msajili kwamba bwana, wamekuja mabwana wamesitisha usajili wa hii taasisi, lakini sisi tumechunguza tumekuta kwamba viambatanishi vya hiyo taasisi ni feki. Kuna kitu kinachoitwa Manyema Tarika Kadiria, lakini kiambatanishi chake kingine kinasema the Registered Trustees of Manyema Mosque, lakini tumeambiwa kwamba ni msikiti wa Manyema na kuna mgogoro na wanachama hawajui. Kwa hiyo amesitisha hilo, anajibiwa kabidhi wa c mkuu. So tulivyoendelea na hili, tukawa tunataka kujua yanayojiri kwenye majumba yetu yanaendeleaje, swala la kamati linaendeleaje. Kwa hiyo kabidhi wa c siku hiyo ambayo mimi nilikuwa naongea naye akasema, bwana, mimi nakushukuru sana bwana Maulid na ndugu yako Amana kwa kunizindua, kumbe ndani ya taasisi na taasisi nyingine mimi nilikuwa sijui, lakini humu mwangu pia nilikuwa sijui kwamba kuna taasisi nyingine, kuna usajili wa wadhamini alikuwa hajui, ananiambia na wanachama wameletwa wengine alikuwa hajui. Kuna taasisi humu ndani hajui yeye kama kiongozi alikuwa hajui. Kwa hiyo tulichoshuhudia kwa kauli za kabidhi wa c ni kwamba meneja alikuwa anaitwa Kitainda wa kitengo cha ufilisi na udhamini, pamoja na mtu mmoja anaitwa Rwechungura ambaye ndiye tulipewa kazi ya kuwa tunafuatilia malalamiko yetu. Bwana huyu hatari sana, kwa sababu kila siku alikuwa hapatikani, kila siku yuko Morogoro, kamaliza mikoa mingi sana, kila unapompigia simu yuko Morogoro, yuko Dodoma, yuko wapi, ili mradi tu walikuwa wana buy time, unaona mambo yao yaende. Kwa hiyo tukamwona huyu kapotea, meneja akaondolewa pale, hatujulikana kama amefukuzwa au la, kwa sababu ilionekana alishiriki kwenye kutengeneza wanachama wapya, alishiriki kwenye kutengeneza hiyo huo mkeka wa wadhamini. Kwa hiyo walivyofanya hivyo, walivyogundua hilo sasa ndo wakawa kidogo wapole. Mabwana, kitu ambacho najaribu au ndugu zangu, kitu ambacho najaribu kuzungumza hapa ni kwamba Rita kuna shida, kwa sababu mgogoro wa msikiti wa Manyema haukuwa na sababu yoyote ya kuchukua mwaka mzima toka Rita imechukua ule msikiti, ni mwaka mzima, kwa sababu ukichukua hii kamati, hii barua ya kamati imetoka tarehe 29 Oktoba 2024 mpaka sasa hivi, si karibu mwaka. Kwa hiyo marekebisho tu ya katiba, hilo jambo ni jambo ambalo tunasema kwamba kuna shida, lazima hiyo shida itatuliwe.
Nimalizie sehemu yangu ya mwisho ya mazungumzo yangu leo na watu ambao na watazamaji na wasikilizaji kwamba jambo ambalo linaendelea pale msikiti wa Manyema ni kwamba kwa mujibu kamati zote zimemaliza kazi zake na ule msikiti mpaka sasa hivi uko chini ya Rita na hatujui hatima wataurudisha nini lini msikiti wetu kwa wanachama. Hivi karibuni wanachama tuliitwa tukaambiwa katiba yuko tayari, kwa hiyo tusubiri, lakini tukaifanyia marekebisho hiyo katiba. Mkutano wa kwanza tufanyia marekebisho ya katiba, na mkutano wa pili, mkutano wa kwanza tulipewa katiba tukaambiwa tuipitie. Mkutano wa pili tukaenda kuirekebisha katiba, na sasa hivi tunasubiria hayo marekebisho ya katiba tuje tuyaone kama tulivyoyapitisha ndivyo yatakavyokuwa. Lakini yanayoendelea pale kwenye zile kamati za marekebisho ya katiba kuna masenema tu pale yanaendelea. Kiufupi ni kwamba uone kama Rita ina mpango kurudisha huo msikiti na dhamana zake kwa wanachama, kwa sababu katiba ni kitu ambacho unaweza ukakirekebisha ndani ya hii. Si katiba ya nchi, ni katiba ya taasisi ndogo, wanachama tu. Ni kitu ambacho ndani ya mwezi mmoja wanasheria wamemaliza, wa pili labda wanawaita wanachama, na mwezi wa tatu wanaweza wakafanya hata uchaguzi. Lakini katiba imechaguliwa, kamati imekaa mwaka miezi 12, katiba ya msikiti. Rita, hapana Rita, ni serikali bwana Rita, hichi kitu ni kigumu sana. Sasa kuna kitu kingine ambacho nikimalizie kwenye mazungumzo yetu, wakati kabidhi wa C mkuu wakati kabidhi wa C mkuu anaeleza kuhusu ule mgogoro, kuhusu mgogoro wa msikiti wa Manyema, katika barua yake alisema, nimewavua uongozi nyinyi watu mliovamia, na nawataka baada ya kuvuliwa uongozi murejeshe msikiti, mrejeshe nyaraka za msikiti pamoja na mali za msikiti. Mabwana, mtu ukishaondolewa kwenye msikiti, si maana yake umeondoka. Yaani ukishaondolewa kwenye udhamini, maana yake haupo kwenye uongozi, lakini pia umeambiwa urudishe na mali. Miongoni mwa watu ambao walikuwa ni masignatory, walipaswa, ambao ndio walikuwa kwenye kuondolewa kwenye uongozi, kwenye udhamini, walipaswa kurudisha akaunti ya msikiti. Lakini hivi tunapoongea ni kwamba ule ni msikiti jamani, ni msikiti tajiri katika misikiti yetu tunafahamu kwamba msikiti wetu pale kila mwezi tunakusanya shilingi milioni 10. Na kwa maelezo ya kabidhi wasi, kwa sababu ndio wanao msikiti wetu, akaunti yetu miezi mitatu iliyopita ilikuwa nasoma 200. Meaning kwamba, au ikiwa namaanisha kwamba tunatarajia kwamba mpaka mwezi huu labda kuna karibu milioni 300 au milioni 400 hivi za msikiti. Sasa kwa nini tunamuuliza kabidhi wasi? Kwa nini fuko la fedha kubwa kama hilo anamwachia mtu ambaye ameshafukuzwa kwenye udhamini na yeye mwenyewe ndiye aliyemwambia wewe na kusitisha, lakini vile vile sio kusitisha tu, na urudishe mali? Juma Mohamed Kambi. Juma Mohamed Kambi ndiye signatory ambaye alikutikana kwenye hatia ya kuingia pale kinyume na taratibu. Lakini ngoja niseme kitu kingine, ile kamati ilishatoa ripoti yake ile ya ubadhirifu na uuzwaji wa majengo ya msikiti. Kabidhi wa C alipokea ripoti na ikabainika kwamba jumla ya shilingi bilioni 2 za msikiti wa Manyema zimepotea, na wahusika wa hizo wa hizo shilingi bilioni 2 aliwataja, ambaye alikuwa ni Juma Mohamed Kambi, huyo huyo ambaye ndo anaendelea kushika fuko la hela mpaka sasa hivi. Alikuwa Hassan Yahya Hussein, Jafari Juma na Rajabu Ismail. Rajabu pamoja na Bwana Kandoro. Hawa ndio waliokutikana na ubadhirifu wa upotevu wa shilingi bilioni 2 mali ya msikiti wa Manyema. Sasa nauliza Rita, ndio ulituambia kwamba hao unawapeleka TAKUKURU kadhalika na kadhalika, lakini humu mbona kuna mtu mmoja ambaye ni signatory na amekutikana kwamba amepoteza shilingi bilioni 2, na wakati huo huo unamwachia aendelee kushika fuko la hela. Leo tuna mwaka mzima yuko pale anatoa pesa hivi kweli kabisa. Lakini mimi ninachojua kwa mujibu Rita anapokuwa amefilisi au amechukua udhamini, anakaa na lile fuko, na kama yule ni msikiti anao yeye uko chini yake. Hii ni serikali jamani. Serikali ina uwezo wa kutoa tu hela ikauhudumia ule msikiti, lakini itakaporudishia kwa dhamini ikafanya mahesabu ikarudisha ile pesa ya serikali. Hilo jambo linawezekana sana. Sidhani kama hakuna huo utaratibu. Kwa hivyo ilipaswa Rita kama mdhamini achukue ule msikiti aendelee na matumizi kutoka kwenye mfuko wa serikali, kwa sababu matumizi ya misikiti ya nyumba za ibada sio mengi, ni kulipa wale viongozi wanaoendesha ibada, kuna masuala ya usafi pale msikitini, kuwalipa wafanyakazi, umeme, maji, ndio vitu ambavyo kwenye nyumba zetu za ibada tunafanya. Sasa hivyo ni vitu ambavyo kama msikiti unaingiza shilingi milioni 50, kweli kabisa Rita itakuwa na wasiwasi kwamba hizi pesa tukilipa wafanyakazi wa msikiti, after all ile account iko chini ya Rita. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati tunafanya sasa kurudi kwa hapo kwa kabidhi wadhamini, zinafanywa hesabu kwamba bwana, wakati msikiti uko chini ya Rita kulikuwa na matumizi mishahara hivi, others hivi na kadhalika na kadhalika, lakini Rita imelifumbia macho. Tena ndo nauliza jamani, huo ndio utawala bora? Tunajua kwamba kuna kitu kinachoitwa utawala bora katika kuendesha hizi taasisi za serikali au na serikali kwa ujumla. Utawala bora ni kuzingatia taratibu za uendeshaji zisizokuwa na madhara kwa pande zote. Kwa hiyo ilitakiwa Rita wabebe huu mzigo. Sasa wamemwachia Juma Mohamed Kambi, wao wenyewe wanakataa kwamba walikuwa hawajui kama Juma Mohamed Kambi anaendelea kuwepo na hiyo akaunti. Na katika mkutano mkuu mmoja, katika hii mikutano miwili, mkutano mkuu mmoja alihudhuria yeye kabidhi wa C, tukamuuliza kwa nini mtu ambaye amekutikana ana ubadhirifu wa shilingi bilioni 2 mnaendelea kumwachia shike fuko la msikiti au fuko la akaunti ya taasisi? Na hii ni taasisi kamili. Ndugu zanguni, nikisema hii ni taasisi kamili kwa maana kwamba hii ni taasisi tuna usajili, tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Unaona? Nilikuwa nayo hapo mara moja imenitoka, lakini kwa ufupi tuna kwamba taasisi hii ya msikiti wa Manyema imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na ina wanachama wake. Kwa hiyo hauwezi kuchukua mfuko wa taasisi ukauacha loose for 1 year. Yaani unamwekea mtu ambaye hahusiki na kuwa signatory, unamwacha, ushamfukuza, kakutikana na ubadhirifu wa shilingi bilioni 2, unamwachia anaendelea kushika. Rita, kuna nini? Ndugu yangu Frank Kinyusi Frank, kuna nini? Kwa nini hili? Kwa hivyo kinachojiri hapa, tunapata wasiwasi mkubwa sana kwa wenzetu Rita kwamba kwa nini hawarudishi huu msikiti kwa wanachama wakati wanachama walishamaliza mzozo. Mzozo uliisha, kila kitu kiko tayari. Sasa kwa nini huu mzozo haufiki mwisho? Kwa nini mnaendelea kuhold msikiti? So hili ni jambo ambalo tunasema kwamba tunapata mashaka makubwa kwamba Rita haitaki kuuachia huu msikiti, hatujui shida ni nini. Kama ni mwaka mzima kamati ipo pale, kama ni swala la na ameshafanya kazi yake, katiba tayari, tunasubiri nini kurudisha msikiti wa Manyema kurudi mikononi? Na hatari zingine zinazoendelea ni kwamba Wale watu walionunua zile nyumba za mtaa wa Swahili za wakfu, sasa hivi kuna mmoja anataka ufanyike uhamisho kutoka kwenye jina la msikiti wa Manyema kuja kwenye jina lake. Zile nyumba manake ni nyumba 3 na maduka 5 na store, anataka ifanyike transfer kutoka kwenye jina la msikiti wa Manyema kuja kwenye jina lake. Hili jambo halikubaliki na ni ukiukwaji mkubwa wa sheria. Huwezi kununua nyumba ya wakfu, lakini huwezi kununua nyumba ya msikiti bila kibali cha wanachama na bila kibali cha Rita, consent tunasema. Lazima upate consent. Kwa utakuta kwamba kuna haja kubwa ya Rita kuruhusu wadhamini wa msikiti wapewe ili waweze kusimamia kurudisha nyumba za wakfu zilizochukuliwa. Lakini vile vile kuna kesi ambazo zinaendelea, mawakili wanapata shida kwa sababu au tunapata shida kwenye kesi zetu kwa sababu katika kesi za msikiti wa Manyema hakuna wadhamini. Kumbuka kwamba wadhamini, moja ya jukumu la dhamini ni kushtaki na kushtakiwa. Sasa mali za msikiti zinatetewa na Rita wakati Rita yeye sio mhusika wa zile mali. Kwa hiyo kwa nini Rita hairudishi huu msikiti kwa wanachama? Sisi wanachama kwa pamoja tunaiomba Rita ikiwezekana iturejeshe msikiti wetu kwa wadhamini. Hatuna ugomvi wanachama. Kwa hiyo niseme tu kwamba niende kwenye hitimisho ni kwamba ni watake Rita kwamba tulipeleka mzozo wetu, tumesikilizwa, tumesuluhishwa, kamati imeteuliwa na leo sasa ni mwaka mzima. Tukizingatia kwamba majengo yetu ya msikiti yameuzwa na katiba imeshakuwa tayari, ripoti ya wizi wa shilingi bilioni 2 imeshatolewa. Kwa hivyo tunaona sasa na ni muda ni mrefu, takriban leo kamati iliyoteuliwa kwa ajili ya kusimamia ina mwaka mzima, na wanachama sasa wanataka warejeshewe msikiti. Wanachama wanatakiwa sasa wanachama warejeshewe msikiti kwa kuleta uchaguzi, kwa sababu tutatakiwa sasa hivi kamati teuliwa ishamaliza kazi yake, tufanyiwe uchaguzi tuweze kurejeshewa msikiti wetu ili tuweze kumaliza mizozo na migogoro inayokabili ule msikiti. Ikumbukwe kwamba waliofanya makosa wameuza nyumba kinyemela, unaona benki zimeachwa, akaunti ziko wazi, haijulikani zile pesa zetu zinalindwa na nani. Kwa hivyo Rita ijitahidi kwa umuhimu irejeshe msikiti kwa wanachama. Kwa hiyo tunamuomba mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan atusaidie kuliingilia hili jambo lifike mwisho. Tunakuomba sana mama yetu, tunakupenda, kiongozi wetu, tunaomba utusaidie utumalizie hili swala la mgogoro wa msikiti wa Manyema, kwani mama yetu tumesha baini kwamba kwenye ule msikiti au kuna shilingi bilioni 2 mali za msikiti wa Manyema zimepotea, lakini vile vile kuna mali za msikiti pale endelea kufanywa ubadhirifu, lakini vile vile kuna tatizo la kuna watu wanataka kujiingiza kuwa na wao ni wanachama, kutengeneza leja za kuongeza wanachama kwa ajili ya kuongeza idadi kubwa wanachama, na wakifanya hivyo kwa nia zao wanaofanya hivyo. Kwa hivyo tunakuomba mama yetu uliingilie kati ili swala liende lifike mwisho. Tunakuomba sana mama yetu, wewe ni kiongozi wetu, na hili swala limeshakuwa lina muda mrefu, linakaribia sasa toka umri wa mzozo umeanza ni mwaka wa 4, lakini Rita wanao msikiti karibu mwaka mzima. Kwa hiyo hatuna zaidi ya hayo, tunakuomba mama yetu tusaidie kwa hili, tumalize huu mgogoro wa Manyema hapa ulipo, wa msikiti wa Manyema Dar es Salaam hapa ulipo. Kwa hiyo mama yetu tunakuomba kwa kuzingatia kwamba nyumba zetu zinaendelea kuuzwa pale msikitini na zilizouzwa zimeshauzwa.
Kwa sababu pale kuna nyumba ziko, zimeuzwa nyumba iliyopo mtaa wa Swahili, imeuzwa apartment mbili, kumeuzwa store, kumeuzwa na duka. Lakini kuna nyumba imeuzwa mtaa wa Livingstone na Mchikichi, kumeuzwa maduka 4 pamoja na apartment moja. Lakini pia imeuzwa nyumba iliyokuwa mtaa wa Pemba, unaona, imeuzwa vile vile ni nyumba kamili. Zinaendelea kuuzwa hizi nyumba, na kama vile tusema pia hata akaunti yetu ya msikiti bado haieleweki naye anaendelea kuihudumu, lakini Rita na huyo aliyepewa hilo jukumu la ambaye si mdhamini, na yeye anaendelea kufanya hilo jambo. Kwa hiyo hatujui kwenye akaunti zetu nini kinachoendelea. Kwa hiyo mama, tunakuomba utusaidie ili jambo liende lifike mwisho, ili taasisi yetu iepukane na kuingia kwenye majanga ya upotevu wa mali hizi ambazo tumezitaja mama yetu. Tunakuomba sana mama yetu utusaidie ili jambo liende lifike mwisho. Nashukuru sana mama yetu. Tunashukuru kuambia hili.
Kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kupata nafasi hii ya kushirikishwa na ndugu zetu hawa au ndugu zangu waumini wenzangu wa msikiti wa Manyema. Nimebahatika kuwa ni mmoja wa watu ambao wamesikiliza maelezo yaliyotolewa na msemaji wa wanachama kwa sasa Bwana Maulidi Ismaili. Kiufupi kabisa, tukaenda kwenye pointi, kwenye maoni yangu, kwa kweli ukiangalia mazungumzo yake yote unagundua tatizo lililokuwepo sasa hivi baina ya wanachama wa msikiti wa Manyema ni taasisi hii ya Rita ambayo iko chini ya kabidhi mkuu. Moja kati ya pointi ambazo unaona kabisa sisi kama waumini au kama Watanzania ambao tunapenda amani, tunapenda kuona kila taasisi, kila mmoja anapata haki yake, ni namna Rita chini ya kabidhi mkuu anavyovuruga hili swala la Manyema. Ukiangalia katika kunukuu moja ya mapito aliyopita, kuna barua hapa tumesomewa au tumeiona ikieleza kwamba kabidhi mkuu akitoa maelekezo kwenda kwa uteuzi uliokuwa umefanywa mwanzo chini yake mwenyewe, uteuzi ambao ulikuwa na watu watano kama sehemu ya wadhamini, ambao udhamini wao ukaja kuonekana una matatizo. Kwa hiyo kabidhi mkuu katika hii barua yenye kumbukumbu namba ADGT mkwaju doti mkwaju 30 531 inaeleza namna anavyositisha, anavyotengua, anavyobatilisha uteuzi huu. Lakini katika barua hiyo hiyo aloelekeza au alotengua uteuzi wa hawa wadhamini watano, kwenye barua wametajwa majina yao, unawataka kwamba moja ya vitu wanavyotakiwa kufanya baada ya kuvunjiwa uteuzi wao ni kukabidhi nyaraka, kukabidhi ofisi, kukabidhi mali za taasisi ya Manyema, ya msikiti wa Manyema uliowepo Dar es Salaam. Lakini kingine kinachoendelea katika huo huo ubatilifu tunaozungumzia, ameshawavua na bwana amezungumza hapa, lakini cha ajabu mmoja katika hao mpaka leo hii bado anasimama kama sehemu ya watu wanaokuwa ni watia saini katika kufanya ubatilifu. Sasa huyu mtu ndio tunapata hofu sisi wasikilizaji, sisi wapenda amani, inatutia mashaka kuona huyu mtu yupo. Kwanza aliteuliwa, ikaonekana uteuzi wake ni wa batili, akatenguliwa katika wale waliotenguliwa, lakini huyu mtu mpaka leo bado anaendelea kuwa ni sehemu ya watu ambao wanaidhinisha matumizi ndani ya msikiti wa Manyema. Mbaya zaidi, ukienda katika historia, tumeona hapa katika ushahidi unatuonyesha wazi, mtu huyu huyu katika msikiti huu wa Manyema alishakutwa na kesi ya ubatilifu wa matumizi mabaya ya mali za msikiti wa Manyema uliopo Dar es Salaam. Kesi hii iliripotiwa mpaka kwenye gazeti la Mwananchi, sawa, mwaka 2002 alikutwa na ubatilifu wa kesi ya shilingi milioni 35.
Sasa hapa panatia mashaka kwa sisi wapenda amani tulofuatilia hii kesi, tunaendelea kufuatilia mgogoro wa Manyema, tunaona kabisa kwamba kabidhi mkuu kuna kitu anakifanya ambacho athari yake kubwa kitakuja kuleta mtihani, kitakuja kuleta matatizo katika msikiti huu wa Manyema uliopo Dar es Salaam, hasa kwa hawa wenye msikiti wao wanachama. Wanafanya subira kama tulivyowasikia, wanafata taratibu zote, lakini siku zote mwanadamu anavumilia, anafuatilia, anafata taratibu, lakini na yeye kama mwanadamu ana sehemu atafika, atachoka. Sasa haya hatuyataki yafike huko, na kama alivyosema, na sisi tunaendelea kusema, kushauri, kuomba wenye mamlaka, kuomba serikali yetu inaongozwa na mama yetu kipenzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba wajitahidi kuliingilia hili jambo na waweze kulimaliza hili jambo. Kwa sisi wafuatiliaji tulikuwa tunajua kwamba baada ya mara kwanza kuona kesi imeenda Rita na kabidhi mkuu akatoa ripoti ya ubatilifu wa takriban bilioni 2, tukawa kimya pakati, tukajua alhamdulillah wenzetu jambo lao limeisha na sasa wanaendelea vizuri. Leo tunashangaa kwamba kumbe kimya kile bado kuna mambo yanaendelea ambayo sio sahihi na wenye mali wanalalamika. Kwa hiyo tungeomba sana tena sana kabidhi mkuu, wenye mamlaka walimalize hili swala, wenye haki yao wapewe haki yao, kwa sababu hapa kuna athari ambazo wanazipata wenye haki yao. Kuhusiana na masala ya ibada, tunashukuru Mungu, tunafuatilia msikiti ukooni, ibada zinafanyika, hakuna anayezuiliwa, lakini kuna athari wanaoipata wenye haki zao. Wao ndo wamiliki. Leo hii hawajui mali yao inamilikiwa vipi, hawajui mali yao inaendeshwa vipi, hawajui mali zao zinatunzwa vipi, na mbaya zaidi mpaka leo wanapata tetesi au wengine wanayakini kuwa mali zao zinaendelea kufanyiwa ubatilifu. Hichi ni kitu ambacho sio kizuri, hasa kwa taifa letu ambalo ni taifa la amani, taifa la upendo, taifa la kuhurumiana, taifa la kushikamana. Kwa hiyo mimi maoni yangu katika hili sakata yamesimama hapo. Kwa hiyo ningeomba sana tena sana, na ninaomba dua Mwenyezi Mungu ajalie hili swala liishe kwa amani, waloshikilia mamlaka wayakabidhi kwa wenye mamlaka yao, ili tuendelee na amani zetu na utawala wetu. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maoni yangu. Asanteni sana.
Assalamu alaikum. Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza na mbele ya vyombo vya habari. Mimi naitwa Mikidadi Zaidi Baraka, ni mwanachama wa muda mrefu wa msikiti wa Manyema. Baada ya kadhia kuondoka watu kupinduana, tulichofanya cha kwanza ni kuteua vijana ili wasimamie hili swala, wafuatilie ili msikiti wetu urudi. Na tulichofanya ni kuenda taratibu, kufuata taratibu za kisheria, wakabidhi wasii na tukaonana naye, na bahati nzuri kabisa akasema hivi, katiba imeshaandikwa lakini kwa lugha ya Kiingereza, kwa hiyo tutarudishia waandike kwa Kiswahili. Bahati nzuri ikawa katiba, na nazungumza kwa ufupi tu, kwa bahati nzuri katiba ile ikawa tumeitwa, tukapewa, tukazisoma, tukarudi baada ya wiki mbili, tukamwambia hii sasa inapewa kwa kabidhi wasii, baada ya muda mfupi tutahakikisha kwamba anaitisha kabidhi wasii, anaitisha uchaguzi ili tuchague wadhamini, baadaye uchaguzi mkuu wa msikiti wa Manyema. Lakini tunachosikitika mpaka sasa hivi hakuna taarifa zozote, kwa sababu ambayo baada ya wiki mbili tatu, sasa miezi inakatika, ubadhirifu unafanyika, mali zinaibiwa. Na bahati nzuri kabisa si ndio kumwambia, najua hela zetu zinaenda wapi, akasema ziko chini ya mamlaka yangu. Kwa hiyo chochote kikitokea ni wewe, akasema ni wewe. Basi tuna imani na wewe kama mtendaji wa taasisi ni mwadilifu, tunashukuru sana. Lakini bado tunachosikitika ni kwamba bado ubadhirifu unafanyika. Kwa hiyo mimi nachoomba tu kwa mkuu wa nchi, najua mama yangu Samia Suluhu Hassan mambo mengi shafanya, kulikuwa na mgogoro wa michezo nini, hiyo matatizo na Yanga Simba, lakini mama akiingilia kati swala linakuwa zuri. Kwa hiyo tunakuomba ili swala mama, wacha mambo ya michezo, hili ni swala la ibada. Waumini wanakwenda wapi? Wanataka kujua mali zao. Kwa hiyo tunakuomba tusaidie mama, na kabisa sisi tunakuomba tekeleza mujibu wa kazi zako, ili tupate msikiti wetu. Zaidi ya hilo, mimi ninaomba tu mama, narudia tena kwa rais, vitu vingi ameweza kutekeleza, migogoro ya kijamii ambao wapo wanahusika waweza kufanya vitu hivyo, lakini mama kwa upendo wake na kutotaka vurugu anaingilia masuala hayo ya kijamii na anakuwa salama. Tusaidie na sisi mama, tusaidie ili tuweze kupata msikiti wetu, tuendelee na harakati zetu.